Hali namna gani coaches, mabao matatu ugenini leo hii, siri yako imekuwa gani katika mchezo wa siku ya leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Eugene Okello, chairman wa timu ya Megastars FC. Kwanza acha nishukuru sana wachezaji wangu kwa sababu wamefanya kile ambacho walikuwa wanafunzwa na kocha kwenye mazoezi. Hii ni timu ambayo kwanza tuna share mdhamini, wote tunakuwa sponsored na SportPesa, na pia walikuja kwetu wakatuchapa 2-1. Sasa tulikuja tukiwa tumejiandaa tukijua hapa lazima tulipishe. So tulikuja kama tumejipanga, vijana walikuwa wamejipanga vizuri na najua tutazidi kuendelea kwa sababu hii ni mechi ambayo tumeshinda mechi tatu zikifuatana kwa mara ya kwanza tangu tuingia katika ligi hii ya regional level. Yeah.
Nakutakia kila la heri, na pia nafikiri pia nitapata nafasi tu niweze kusemezana na meneja wa timu hii atueleze labda hali imekuwa namna gani. Coaches, ushindi mwingine nafikiri tulikuwa nawe wiki mbili kama zimepita, ushindi leo hii ugenini mabao matatu, labda siri yako imekuwa gani leo hii?
Sijakuwa na siri kubwa, ni that nilikuwa tu na stronger bench power, so niliweza kuchange game vile nilikuwa nimeona first half haikuwa inaweza enda, so second half nikaleta another bunch of players na hiyo energy wameweka ndio at least imetupatia hizi goals mbili tukaweza kufunga. So siwezi sema ati kuna formula, but the good thing ni at least tuko na momentum saizi. This is the third match tumewin for the first time in this league, na I hope tutaendelea nne na ya tano. So mimi nimeshukuru.
Nafuraha niliona jedwali sasa hivi mmepanda nafasi ya 7 kama sijakosea. Labda mnatarajia nini mechi ijayo, na pia kwenye camp labda unazidi kufanya nini kuhakikisha kwamba mnachupa katika nafasi za juu?
Mimi according to nini expectations zangu nilikuwa nimewawekea nataka washinde 5 games in a row. So saizi wamepiga tatu, so naongoja zingine mbili, na kulingana na vile first leg, second leg ilikuwa imeanza, nilikuwa na games ngumu tano za kwanza, but kutoka kwa hizo games ngumu tano nililose mbili, nikadraw tatu. Sasa kutoka hapo at least nini yangu imeendelea ikiwa nzuri, na kwa kambi tunapanga tu hii game ingine tuta concentrate tactically, tuta get right, players wata train, tutajipush ndio tuweze kupata hiyo win tukiwa home hapo hivi kiwanja.
Na kutakia kila la heri coaches, Na vile vile pia nafikiri nitapata nafasi ya kusemezana na captain ambaye bila shaka amefanya kazi ya ziada. Coaches, mabao matatu leo hii kwa ushindi. Sijui labda vijana wako mlitumia mbinu gani leo hii? Karibia tu.
Sawa, asante. Cha kwanza ni kuweka Mungu mbele, cha pili ni mazoezi. Unajua ukiwa mzoefu wa kufanya mazoezi kwa game pia inakuwa rahisi, kwa vile bila mazoezi ni vigumu sana kuface timu yenye iko more tactical kama hii, unaona. Saa kitu ilitusaidia sana ni mazoezi, tume coach, tumekuwa na yeye, tumepiga mazoezi kwa wingi. Alhamdulillah, tunashukuru, hiyo ndio imetupatia win. Na alafu cha pili umeona venye kocha ampiga hiyo sub, nikaa imetuletea ile nguvu, sababu kipindi cha kwanza ukiangalia nikawa walikuwa wametulemea sana, ball zote tulikuwa wametulalia side yetu, lakini kipindi cha pili after coach tumeenda ametupatia 1 2 1 2 hivi tunaweza wapeleka, ndo tukawaingiamo, tukaona tuwaingie hivi na tactical yenye kocha ametupatia ndo tuweze kuwa press tuwafunge.
Labda kauli moja kwa mashabiki wa Megastars ambao labda waenda wakatizama video hii.
Nashukuru sana kwa mashabiki wa Megastars ambao wanatupatia support na wazidi kutupatia support na wahimiza tutazidi kuwafurahisha kwa kushinda game zetu zote inshallah, bora Mungu atupatie uhai. Asante.
Nafikiri ni sawa, pia nitapata tu wachezaji wengine, labda mtaweza kukaribia tu tuweze kusemezana na wachezaji wengine, labda ushindi mnono wa mabao matatu ugenini, siri imekuwa gani leo hii?
Siri tu ni kujituma tu. Leo kama kuwaka sa team, ona venye imetusaidia pia first half walituleta, lakini vile tumeingia tu, hiyo pia bench power imesaidia tu kiasi. Ni kama pia opponent pia bench power yako hawakuwa walikuwa wamelegeza kiasi tu, pia sisi chance tukapata tuka utilize.
Bado mmefunga bao la pili mkatafuta bao la tatu. Huwa ni kawaida timu nyingi zikifunga bao la pili zinakwenda kukaba, lakini nyinyi mnaendea bao la tatu. Ni kuonyeshana labda momentum ambayo mko nayo katika ligi hii.
Ni kuonyesha ni ile mahali position pia tuko pabaya, lazima tukae na goal difference ikae juu kiasi.
Naam.
So lazima vision ni kupanda kupanda tu. Sasa ni hayo.
Na labda pia utamleta mwenzako tuweze kusemezana naye, amekuwa mwingi sana wa mchezo leo hii, jezi nambari 14. Ushindi mnono leo hii mabao matatu. Utazungumzaje mechi ya leo?
Mechi ya leo nitasema imeenda sawa, tumefuata game plan yenye coach ametuambia, tume work hard, tumemake hizo runs, hatujachoka, tumecheza all 90 minutes, tumepeana yetu yote, ndio maana tumeweza kushinda leo. Yeah.
Huwa ni ngumu sana kupata ushindi ugenini, na leo mmepata ushindi hapa. Utazungumziaje labda camp na pia ni siri gani ambayo mlitumia kuja katika uwanja huu?
Si tulijua wenye tulikuwa tunacheza na wao ni watu wanajua ball, so tulikuwa tumeimarika, tukapiga zoezi kabisa, tukikuja huku, so Vile nimesema game plan na yote Mungu ametusaidia tumeweza kushinda hii game. Yeah.
Na kutakia kila heri kwenye kambi mwenzangu, eh.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni mechi ambayo